Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi. Basi kabla ya kupoteza muda, ninapenda nishare na wewe kitu hichi ambacho Bwana amenipa kwa ajili yako na kwa ajili hata yangu mimi mwenyewe. Nimesoma katika kitabu cha Zekaria chapter 3 hii verse 1. Nimeona kwamba kwa nini wakati mwingine mtu anakuta kuna kitu kinashindana naye au nguvu fulani inashindana na mtu katika maisha yake, katika kila analolifanya. Unaona wakati mwingine ukisikia kwamba oh, ni shetani, ni nguvu za giza zinashindana na wewe, ni adui anashindana na wewe, unaweza ukaona kama vile ni mazoea tu ya lugha ya kitumishi ambayo inakwambia kwa ajili ya kuonesha kwamba kweli unashindana na kitu fulani kinakandamiza. Lakini hebu ngoja tukaangalie katika maandiko, wapo watumishi wengine ambao nao walishindana na shetani katika kufanya mambo yao, yaani shetani alikuwa anawapinga. Haleluya. Basi nitasoma katika kitabu cha Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza. Nataka tuone ipo nguvu ambayo inashindana na sisi. Maandiko yanasema hivi: kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Haya ni maono ambayo Zekaria anaonyeshwa na Mungu. Kwa hiyo kisha akaonyeshwa, haya ni maono yake ya 4. Akaonyeshwa maono ambayo anamuona Yoshua ambaye ni kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, lakini katika mkono wake wa kuume yupo shetani naye amesimama akishindana naye. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kuna nguvu au spiriti ambayo inashindana na watu wa Mungu katika maisha yao. Ni spiriti ambayo haionekani kwa macho, lakini inafanya kazi katika ulimwengu usioonekana kwa macho, katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna hii nguvu ambayo inashindana na Yoshua, kwa nini ishindwe kushindana na wewe? Kwa nini isishindane na maisha yako? Kwa nini usiamini kwamba kuna nguvu ambayo inashindana na maisha yako, na ambaye anaweza akakusaidia ni Yesu peke yake, ambaye nguvu yake ni nguvu ipitayo nguvu zote, ambayo inaweza ikakutoa au ikamtoa yule adui anayepingana na wewe, anayeshindana na wewe kwenye kila hatua unazozipiga. Amekuwekea wavu, amekuchimbia mashimo, amekujengea kuta, amekuwekea miba, amekuwekea vizuizi vya kila namna ili wewe usifanikiwe. Kwa hiyo kama kuna hiyo nguvu au kama kuna adui ambaye amekaa bampa tu bampa na wewe, usifanye mchezo, usizubae, usitegemee muujiza nje ya Yesu, usitegemee muujiza nje ya maombi, usitegemee miujiza nje ya kumpinga. Kama neno la Mungu linasema mpingeni shetani naye atawakimbia, wewe ni nani unayebisha? Wewe ni nani unayetegemea kwamba itatokea tu automatically shetani atakuachia? Haiwezekani. Haiwezekani. Hakuna kiumbe kibishi, king'ang'anizi, kisichojua kukata tamaa kama shetani. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hiyo nguvu inapingana na wewe usifanikiwe. Na hiyo nguvu inaweza ikashindana na mtu mmoja binafsi, na vingine ikashindana na ukoo mzima, na nyingine ikashindana na kijiji kizima, na mtaa mzima, na wilaya nzima, na mkoa mzima, na nchi nzima. Ikawa kuna roho ya kushindana, watu wasifanikiwe, watu wasipige hatua. Hujawahi kukuta kijiji fulani kinakuwa kijiji kiko na ukame na ukiwa, hakina mafanikio kabisa, kwa sababu kuna hiyo roho iko hapo. Haujawahi kuona kuna familia ziko hivyo. Haujawahi kuona kuna koo ziko hivyo. Kwa hiyo Jichunguze, jitafakari ili uweze kuelewa zaidi hichi kitu ambacho ninakiongea mahali hapa au ninachokuelekeza, kwa sababu kitakusaidia. Huyu Yoshua alikuwa ni kuhani. Hata wewe ni kuhani. Hata wewe Yesu alikuteua, alikuchagua kuwa kuhani wake. Amen. Ni kwamba wewe umeokoka, uko ndani ya Yesu, wewe ni kiumbe kipya. Haleluya. Kwa hiyo kama wewe ni kiumbe kipya, uko ndani ya Yesu na umeokoka, lazima ujue shetani haogopi wokovu wako. Shetani haogopi ukuhani wako. Shetani haogopi kuteuliwa kwako au kuchagua kwako kuwa mtumishi wherever. Yeye anachotaka mshindane. Wewe utamshinda kwa neno, utamshinda kwa imani, utamshinda kwa maombi, utamshinda kwa utakatifu. Hakuna kingine ambacho utaweza kumshinda nacho. Shetani kwa kawaida yake haogopi. Yeye ni mtu wa kutest zari, wanasema kutest zari au kujaribu. Na akipata upenyo anautumia, hajiulizi mara mbili. Kama aliweza kumfata Yesu Kristo alipopanda nyikani kufunga siku 40, na alipomaliza akaenda kumjaribu. Kwa hiyo uamini sasa kwamba kazi yake ni kujaribu. Na kama kazi yake ni kujaribu, lazima ujue mbinu na hila zake ili uweze kumshinda. Alifanikiwa, hakufanikiwa alipomfuata Yesu? Kwa sababu Yesu alikuwa anajua hila zake, alikuwa anajua mbinu zake, na alikuwa na neno. Akamwambia, yani wewe huwezi, yani you waste your time. Unaona? Kwa hiyo lazima ujue kabisa nguvu ya kushindana na majaribu, nguvu ya kushindana na adui shetani unayo. Lakini kitakachoweza kukusaidia wewe ni imani yako na maombi yako through neno la Mungu. Haleluya. Hivyo peke yake ndiyo vitakavyoweza kumshinda adui katika maisha yako. Ujitambue, ujue ni wapi ambapo umekamatwa, ni vitu gani vya kwako unajiona, kwa sababu hicho ndio kinachotesa watu wengi. Watu wengi wamekosa kujitambua. Watu wengi hawajui, yani wanajiona kama vile wanavyoonewa au walivyoteswa na adui ni sawa. Kama nilivyokuambia kwamba kuna shida zingine zinatoka kwenye kijiji, kwenye ukoo, kwenye familia. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kuangalia wale wenzao ambao wako nao kwamba wako the same na yeye. Okay, kama ni the same basi okay, we are the same. We need to be like this. Lakini nikwambie, maswala ya Yesu, maswala ya kiroho ni maswala personal, ni ya kwako binafsi. Wewe mwenyewe ukishaijua kweli, kweli itakuweka huru, na ndio inayotakiwa peke yake uijue. Na ukishaijua kweli ya Kristo itakufungua, itakwambia hapo ulipo sivyo, hapo ulipo sio hivyo ulivyo, no, you need to change. Kwa hiyo ile nguvu inavyokubana au inavyobana familia nzima, inavyobana kabila zima, ukoo mzima, inahakikisha kwamba hao watu hawavuki hapa. Inaweka limitation in finance, inaweka limitation kwenye health, kwenye maisha yenu, kwenye afya yenu, inaweka limitation hata kwenye kuishi kwenu. Unakuta watu wanakuwa wako na maisha ya mwisho umri fulani, au wana maisha ya mwisho kufanikiwa kiasi fulani, wana maisha ya mwisho kufanikiwa darasa fulani, hawavuki hapo, hawaendelei hapo. Na kama atakayeendelea unakuta mwisho anabanwa, labda anasoma vizuri hapati kazi.
Kwa hiyo lazima ukuwe mtu wa kujichunguza ukishaingia ndani ya Kristo, kwa sababu maisha ya wokovu ni maisha ya ushindi, ni tunaishi the life of victory. Kwa hiyo lazima ni kushindana ili ushinde, nothing else. Sawa, umeokoka, Yesu umechaguliwa, lakini ni lazima uishi maisha ya kushinda. Vinginevyo vifungo waga bado vinaendelea kukushika, bado vinaendelea kukukamata, bado vinaendelea kukutesa katika maisha yako. Hebu ngoja tusome. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari ule wa 6 mpaka wa 8. Nitasoma. Ngoja nisome hapa haraka haraka. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6 mpaka wa 8 unasema hivi: walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao, akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Haleluya. Liwali Sergio Paulo aliposikia habari njema za Yesu, akataka kutaka wakina Paulo na Barnaba wamfungue, wamwaminishe, wamhakikishie kwamba naye anaamini zile imani, amini habari za Yesu, na atoke kwenye njia ya Bar-Yesu za Elima yule mchawi, maana ndo alikuwa anaamini kule yule muabudu miungu. Lakini Elima akawa anashindana nao pale wale wanapompa habari za Yesu, anashindana nao katika ulimwengu wa roho. Sio kwamba alikuwa anashindana nao, maandiko hayatuambii kwamba walipigana au walifanya nini. Kushindana sio kimwili, wanashindana katika ulimwengu wa roho ili yule Sergio asiamini habari za Yesu, aendelee kubaki kwenye imani ya kichawi, aendelee kubaki kwenye imani ya kipepo ya kishirikina. Lakini kina Paulo wakawa wanampa habari njema za Yesu. Kwa hiyo kuna watu wengi wanapata habari njema za Yesu, wanapata habari njema za wokovu, wanaambiwa habari za njema za kumjua Kristo Yesu, lakini wanakuwa kwenye wakati mgumu wa kuendelea kutafakari, kuendelea kuwaza, nitaenda kesho, nitafanya nini, nitaamua kesho. Sio wao, kuna roho zinashindana nao. Kuna roho zinawatia moyo, kuna roho zinawahubiria kwamba ukiacha hivi utaacha hichi, utaacha hichi, utaacha hichi. Yaani utaonekana mshamba, utaonekana utafilisika, lakini hawajui kwamba mali, fedha, dhahabu vyote ni vya Bwana. Kwa Yesu ndipo kuna uzima wa milele, ndipo kuna baraka za milele, sio za muda mfupi. Haleluya. Kwa hiyo hiyo kitu ukae ukijua kinachokutoa kwa Yesu, kinachokufanya usifanikiwe, kinachokuzuia usibarikiwe ni spirit ambayo ni ya giza, ni evil spirit ambayo inashindana na wewe, ambayo inapingana na wewe. Ndio maana utakuta kuna watu wengine wanaokoka ndani ya familia, wanawatenga, wanawachukia, wanawakataa. Kwa nini umeacha dini yako, dini ya wazazi wako, dini ambayo tumekubatiza sisi, dini tuliyokuzaa umeikuta, kwa nini unaokoka? Lakini ni kwa sababu kuna maneno, kuna vifungo na kuna maagano ambayo yapo kwenye ile familia ya kutofanikiwa, ya kutopata baraka za Kristo, ya kutokuurithi ufalme wa mbingu. Kwa hiyo lazima zikuzuie, na wanaokuzuia ni watu wa karibu kabisa, ili wewe uamini na ujue kabisa kwamba no, siko tayari kutengana na ndugu zangu na rafiki zangu kwa ajili ya Yesu. Hakuna kitu kama hicho. Neno la Mungu linasema, Yesu anasema sikuja kwa ajili ya kuleta amani hapa duniani, bali amekuja kwa ajili ya kuleta moto. Moto uchome hizo roho zinazokupinga ili wewe uweze kuurithi ufalme wa mbingu. Siku zote mafanikio yoyote huwaga yanaonekana wakati mtu anapoamua maamuzi magumu ambayo watu wengine hawawezi kuyaamua kirahisi. Na maamuzi hayo mara nyingi yanakuwaga ni maamuzi yanayoongozwa na Roho wa Mungu.
Ni maamuzi ambayo ukiyafikiria kwa akili ya kibinadamu ya kikawaida is not easy. Lazima ni maamuzi uyafanye ambayo kubali lawama, kubali kutukanwa, kubali kusemwa, kubali kukashifiwa, kubali kuchafuliwa, lakini wewe simamia maamuzi yako maadamu yanampendeza Mungu na kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kubali kuvikwa fedhea, kubali kuvikwa aibu, kubali kutukanwa, kubali kusemwa, hautabadilika rangi. Kama ingekuwa kusemwa kunamfanya mtu awe na mabaka mabaka na alama au afedheike au akonde au nini, sisi wengine tungebaki uzi. Yaani aidha tungekuwa tumeshakufa. Lakini ukisha kugundua kwamba ni kinywa cha mwanadamu huwezi kukizuia. Kinywa cha mwanadamu kimewekwa kwa ajili ya kusema. Kwa hiyo na kuna wengine wanasikia amani, wanasikia furaha wakisema, hata kama ni uongo, wao wanajisikia furaha, waache ili wapate kufurahia, wapate kuenjoy, lakini wewe songa mbele. Yaani usikate tamaa, umeshaamua kwa ajili tu ya utukufu wa Mungu. Ninakwambia maamuzi yao yafanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya kitu kingine chochote. Hakuna mafanikio bila kufanya maamuzi magumu. Na watu wengi wanashindwa kwa sababu wana kukumbatiana, oh najua sijui itakuwaje, nitaelewekaje. Angalia, je, Mungu ataelewekaje? Anaeleweka ni Mungu au ni mwanadamu? Haleluya. Kwa hiyo ninakwambia haya yote ni kwa sababu hizo roho zinakuja kwa namna mbalimbali, zinavaa watu, zinavaa marafiki, zinavaa hata kwenye mahusiano. Kuna watu wengine mke wake anaokoka, mwanaume anakasirika. Mwingine mwanaume anaokoka, mwanamke wanasikia, mpaka wanafika mahali wanaachana. Kwa hiyo juu ya adui shetani, ule mkono wa kuume aliokaa kwa Joshua amekaa kwa mke wako, ndio mke wako umevaa, umekaa upande wa mke wako au wa mume wako au wa ndugu yako au wa mzazi wako, baba yako, mama yako na mtu mwingine yeyote. Lakini wewe unachotakiwa ukiangalie, wewe unachotakiwa ukisimamie, wewe unachotakiwa ukiamini ni kile ambacho kina mapenzi ya Mungu, ni kile ambacho kinamtukuza Mungu, kwa sababu ukikiamini kile, ukikitukuza kile, ukikiheshimu kile, umemheshimu Mungu aliye juu, hata kuacha. Anaposema katika Zaburi 23, nijapopita kati la bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Usiangalie tu kwa namna ndogo. Anaposema katika ule mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Sio kazi rahisi kama unavyoisoma pale unaielewa. Ina maana pana sana, ina maana kubwa sana. Kama meza imeandaliwa mbele yako machoni kwa watesi wako, usitegemee kama kuna usalama hapo. Kuna kebei ili uweze kuisogelea ile meza. Kila unapopiga hatua kwenda kuisogelea ile meza, makelele. Kwa hiyo ukisikiliza ile makelele huwezi kuifikia ile meza ulioandaliwa na Bwana. Huwezi kutiwa yale mafuta ambayo katika verse 6 unayaona yanaendelea. Haleluya. Maana amemtia mafuta na kikombe chake kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata daima. Kwa hiyo kama hutaki wema wa Bwana na fadhili za Bwana zikufuate milele daima, hautaweza kufanya nini? Kuweza kuziona, kwa sababu una hofu, una uoga, unaanza kuangalia, unaanza kurewind, itakuwaje? Kwa hiyo ninakuomba jitafakari pale unapotangaza tu nimeokoka. Watu wangapi wanaoanza kushindana na wokovu wako? Watu wanaanza kukumbukia mambo yako ya zamani. Ameokoka yule, mbona alikuwaga hivi? Hawajui kwamba Yesu hakuja kwa ajili ya watakatifu, alikuja kwa ajili ya nani? Ya wenye dhambi. Yesu anataka kile ambacho anakuona nacho wewe, anakukiwekea alama, kama ni ulevi, kama ni uzinzi, kama ni wizi, kama ni utapeli, ndio huo Yesu anaouona ndio umekuwa mlango wa wewe kuokolewa. Kwa hiyo ni roho ambazo zinataka zikukatishe tamaa ili wewe usifanikiwe. Kwa sababu wewe utakapookolewa, ile kiu ya utapeli, kiu ya ulevi, kiu ya uzinzi itakatika na kuisha. Ikikatika na kuisha, ndipo mlango wako wa baraka na mafanikio. Kile kitu kilichokuwa kigumu kuisha kwako mpaka ukapachikwa jina, kinaenda kufutwa na kupewa jina jipya. Kwa hiyo is not easy au simple like you think. Lazima watu wa shout, lazima watu washindane na wewe, lazima watu wakupinge. Haleluya. Wewe usiangalie hivyo vitu. Waswahili wanasema miruzi mingi humpoteza mbwa.
Kwa hiyo wewe simamia kile ulichoamini. Simamia kile ambacho unajua kinakutoa katika mikono ya adui, katika shimo la mateso, katika umaskini na ufukara. Unaenda kupanda viwango vipya. Haleluya. Viwango vipya. Viwango vya kumpendeza Mungu is not easy, is not simple. Unaenda kubadilika. Unaenda kuwa mtu wa tofauti, unapanda viwango vingine vya kitofauti. Na ukishaingia kwenye hizo hatua, usikubali kubaki pale ulipo. Endelea kupiga hatua, badilika, badilika, badilika. Lazima uwe na ndoto, lazima uwe na malengo ili uzidi kumshinda adui. Kwa sababu shetani naye ana tabia ya kukukandamiza na kukuweka sehemu moja ukaridhika. Kwa hiyo kuna watu wengi wako ndani ya makanisa hawaishi maisha ya ushindi, na ndio wanaowafanya watu wengi washindwe kuokoka, kwa sababu hawaishi maisha ya ushindi. Wameshaokoka basi wameridhika. Wao wanasali makanisa ya Pentecost ya kilokole, wanaridhika wameokoka. Lakini no, unatakiwa kuishi maisha ya ushindi, maisha yenye mabadiliko, maisha yanayokufanya kila siku unakuwa mtu mpya, unakuwa na baraka mpya. Yaani labda uwe hujaonja baraka, lakini watu tulioonja baraka za Bwana kila siku tunatakaga baraka mpya. Kila siku tunataka tupate vitu vipya. Kila siku tunawaza mambo mapya. Tuna ndoto nyingi kubwa ambazo mtu ukimhadisia mtu anakuona kama umechanganyikiwa, lakini na Bwana anatenda na zinafanyika. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akufungue, Mungu wa mbinguni akutoe pale mahali ambapo adui anashindana na wewe, iwe katika uchumi wako, iwe katika biashara zako, iwe katika kazi zako, iwe katika ndoa yako, au katika chochote kile unachokiomba. Mungu wa mbinguni akupe neema, akupe nguvu ya kuweza kushinda na nguvu ya kuweza kujua kwamba upo mahali ambapo sio mpango wa Mungu uwe mahali hapo, ni adui amekubania hapo. Neema ya Mungu ikawe juu yako, kwa kuwa hakuna tunaloweza kufanya bila neema yake. Mungu akubariki, na ninazidi kukuombea Mungu akutoe mahali ambapo shetani amekaa na kukutesa kwa muda mrefu. Amen.